Makamu mwenye makamu au katibu? Makamu eh? Asante, karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba tumkaribishe mwenyekiti wetu aweze kutoa zawadi za mafungu matatu. Moja ni kwa ajili ya wazee ambao wako hapo Msimbazi. Sisi wazee huwa tuna kila mwaka tunapokuja hapa tunatoa matoleo yetu, na tunaomba tutamkabidhi Baba Askofu ili waweze kupewa wazee. Alafu vijana, watoto ambao ni yatima wako hapa. Kwa wazee hapa tumechanga pamoja na kwamba tutakula baadaye, lakini tumeweza kutoa hapo kama shilingi 300,000 hivi tuwape hao wazee. Alafu tumetoa shilingi 200,000 ili tuweze kuwapa hawa yatima yetu ambao wako hapa Msimbazi. Alafu vile vile tuna zawadi kidogo ambayo tunamkabidhi Baba Askofu kwa ajili kama kwa shukrani yake kwamba amekuja kutusamia hii misa na tunaona imekwenda vizuri, anatuimbia tunawakawaka vizuri. Kama tunavyoona inabidi wote mwaka ujao tutakuwa tunavaa hiki kitenge. Mwaka ujao wote tunavaa hiki kitenge kwa sababu ni kitenge cha taifa, ili tukija hapa tunawakawaka kusema kweli. Na vitenge bado viko vichache, na tutahakikisha askofu naye anapata, mlezi tulishampa, ili maaskofu wetu akija mwaka ujao labda watakuwepo, tutajitahidi vizuri ili waweze kuwepo wote, maana nao ni wazee. Tumsifu Yesu Kristo. Pamoja na hayo ni kwamba chakula kipo cha watu wote, na kama ulivyosikia Injili ya leo imesema waambie wakae, na tunaomba mkae, chakula kipo kwa kila mtu atapata chakula. Tutakuja kukaa kwenye mkao wa kula. Askofu akishamalizia, akishahitimisha, wakienda kuvua nguo, basi sisi tutajipanga katika mkao wa kula, na meza zipo za kutosha, watu 10 10 kwa kila meza, tutaweza kupata chakula bila matatizo yote. Pamoja na hapo ni kwamba Baba Askofu, ni kwamba tuna divai ambayo inatengenezwa na wazee na wastaafu huko Moshi, na wale wanataka kuionja ipo. Zipo zitakuwa kama tumeleta kama boksi 5 hapa kwa kuanzia, ziko zingine lakini kwa kuanzia mtu ambaye anataka chupa moja utapata kwa leo. Wakati unakula chakula basi labda unamezea na hiyo wine. Ni nzuri sana, inaitwa Kilimanjaro wine, inatengenezwa na wazee huko Moshi, na ni shilingi 10,000 tu kwa kila chupa, na zipo kama box 5 hivi, tunategemea basi zitaisha. Unanunua tu mwenyewe kama tulivyonunua kalenda. Nadhani wazee bado mjiangalie kidogo kidogo. Hii mambo ya divai kidogo inasaidia sana katika mwili wako uweze kuwa sawa sawa. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi kuwashukuru sana wana parokia Mavurunza, wao maalum kabisa wamechanga kwa ajili ya watoto yatima. Kwa hiyo napenda basi kuwashukuru sana na namkabidhi Baba Askofu kwa ajili ya watoto yatima.
Kabla hajamalizia basi tutamwomba Mzee Paul Kimiti aweze kutoa neno moja la kutuasa. Yeye ni mzee mwenzetu, basi tumpe nafasi kama ulivyosikia naombi amepewa la kuweza, na sisi tunajua kwamba kuna chama cha wazee na wastaafu kimeundwa kitaifa na huenda tutaingia huko, lakini bado tuna nafasi, maana chama hiki sasa kiko taifa nzima. Ziko katika majimbo yote hapa Tanzania, na vile vile kama ulivyosikia chama hiki kiko kwenye jumuiya ndogo ndogo kama ilivyo WAWATA, ilivyo VIWAWA, ilivyo WAKA, na sisi ni chama cha 4 kwenye jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo kwenye jumuiya yako kama hujachagua kweli, maana yake ni tatizo. Kama kwenye parokia yako jumuiya bado kama ulivyosikia mpaka mwezi wa 5. Kila jumuiya ndogo ndogo inakuwa na wazee, hata kama wako wazee wawili. Na nimetembelea jumuiya nyingi, hakuna jumuiya ambayo inakosa wazee wawili, wazee watatu. Kwa hiyo ina maana kwamba kila jumuiya iwe na viongozi ili mambo yaweze kwenda. Mwaka ujao tuweze kuvunja tunasema record ya kuja hapa. Maana tungeweza kupata wote, hata watatu tu wakija, parokia 150 ni wengi sana. Yaani kwa kila jumuiya, jumuiya ziko nyingi kibao hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaomba kila jumuiya, mtu yote aliyoko hapa, kama unajua wewe uko hapa ni mwenyekiti au sio mwenyekiti au umekuja kama mzee, uhakikishe kwenye eneo lako, kama tulivyoambiwa tusiwe magoigoi.
Usiwe kwa hivyo. Kama unajua bado uchaguzi hujafanyika, ufanyike. Kama kuna tatizo lolote, viongozi wote kamati tendaji tuko tayari kuja kuzungumza na paroko. Na zungumze. Kuna mmoja tumezungumza na paroko kama wiki mbili zilizopita, ameteua pale pale. Akateua viongozi pale pale wa ngazi ya parokia. Lakini sisi tunasema chama hiki kiko kwenye ngazi ya nini? Jumuiya ndogo ndogo. Kuna viongozi wengine hawajui, na tutamwomba sana mwenyekiti wetu wa jimbo ili aweze kutuelezea na kuwaeleza wengine kwamba chama hiki hakina tofauti na VIWAWA, hakina tofauti na WAWATA, hakina tofauti na UWAKA. Chama hiki sasa kiko ngazi ya jumuiya ndogo ndogo, ni wazee lazima wachague viongozi wao katika jumuiya zote. Basi tutamkaribisha mzee Kimati, mzee Kimiti atazungumza, tutamkaribisha na mwenyekiti wetu wa halmashauri ya walei jimbo aweze kuzungumza naye machache. Karibu mzee Kimiti.
Mungu ni mwema. Unajua tatizo la Wachaga, Kimiti wanamwona Kimati. Baba Askofu, na tatizo la Wachaga mimi. Nimekaa nao miaka 7 kule, lakini bado Kimiti wanamuita Kimati. Baba Askofu, waheshimiwa mapadri, wazee wenzangu, leo nitasema machache. Kwanza, hakuna kitu ambao nimefarijika leo kukutana wazee wenzangu ambao wengine zaidi ya miaka 20 tulikuwa tujaonana. Mimi nasema Mungu ni mwema kwa sababu imani yangu katika maisha yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa natimiza miaka 83. Hivyo wengi hapa na washinda. Uongo kweli? Baba na washinda. Lakini yote inatokana na jinsi mwenyewe ninavyoamini ya kwamba kila siku ninapoamka salama namsikia Mwenyezi Mungu ameniamsha. Natumia kila siku Zaburi ya 27 mstari wa kwanza. Bwana ni nuru yangu na mwokozi wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya maisha yangu, nimhofu nani katika ulimwengu? Natembea kifua wazi, simwogope mtu duniani. Ni mmoja. Namshukuru katika misingi hiyo Baba. Sijui Mungu ana sababu zake. Ana sababu zake kwa sababu na mimi nilipokuwa, Father Shawi alikuwa ananiambia, nilipokuwa nafanya kazi kama mbunge, nilianzisha chama cha wabunge wa Katoliki. Nilifanya makusudi mazima, nilisema tusipoungana wa Katoliki, kuna sheria nyingine zitakuwa zinapita bila sisi wenyewe kutambua. Unapokuwa mbunge, Mwenyezi Mungu ana sababu zake. Hakuweki tu ili ukapate posho, hapana. Ana sababu. Wewe ni Mkatoliki, Mkristo. Tukaanzisha chama kinaitwa CPT Bunge, Christian Professionals of Tanzania Bunge. Zamani ilikuwa ya Wakatoliki peke yake, kule baba nikaanzisha ya Wakristo wote. Uwe ni Protestanti wa aina yote, Lutheran, wote nikasema hawa ni wafuasi wa Kristo. Na wakanichagua nikawa mwenyekiti wao. Mimi si mtu mdogo jamani, mnaniona? Wakanichagua mimi nikawa mwenyekiti wao, na Dr. Slaa ambaye aliwahi kuwa katibu mkuu wetu, lakini alikuwa Chadema. Nikasema katika swala la dini hakuna chama. Dr. Slaa tuingie wote pamoja. Akawa katibu wangu. Tukachagua na wengine wa madhehebu mengine, tukawa wote pamoja. Yote ni haya ambayo niko nazungumza ya kwamba tuwe na chombo ambacho kitapeleka maelezo yetu na sisi. Na tusingefanya hivyo, bunge la katiba lingechafuka. Kuna vitu vilikuwa mle ndani, tukasema tutavipinga. Sisi kama Wakristo hatukubaliani haya. Sasa usipoanza hiyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi natoka Ununio. Wenzangu kutoka Ununio ndio wazee, mimi ni mshauri tu. Wanasema umezeeka huwezi kuwa mwenyekiti. Hadi miaka 80 nazeeka kweli. Utabaki mshauri. Wako wenzangu kutoka Ununio tumekuja nao, wananilinda sana. Na wakiwa na shida yoyote nawaambieni muwe huru, nitabaki mshauri wenu. Nitabaki mshauri wenu mpaka mwisho. Na Nikasema mna bahati kwa sababu kanisa la Yohane Paulo wa Pili ambalo liko Ununio, bahati nzuri ndio nilikuwa mwenyekiti wa kwanza kulijenga lile kanisa. Kardinali Pengo aliniteua akisema, Mzee Kimiti, jenga kanisa. Sitaki unasali kwenye kigango, aibu. Mtu mzima kama wewe unasali kwenye kigango. Jengeni kanisa. Tulikuwa jumuiya, nadhani tulikuwa jumuiya kama 4-5 tu. Baba, tumejenga kanisa mpaka hiyo. Ulishafika. Baba, ulikuja, bahati mbaya ulipokuja askofu mkuu alikuwa ameniita, tulikuwa tuna sherehe nyingine kule hukunikuta. Lakini yote hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi nataka kuambia ni ukweli. Unapomtanguliza Mungu kwa kila jambo, hakuna litakaloshindikana. Na mimi nawaambieni bila kuwaficha, hakuna kitu nilifajirika baada ya kwenda kwenye mkutano mkuu wa familia nzima dunia nzima Roma mwaka 1994, nikiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, niliomba niende na mimi kwenye mwaka wa familia nikaone kuna nini kule Roma. Familia zote za duniani zilikutana pa Yohane Paulo akiwa bado Baba Mtakatifu. Tulikuwa zaidi ya familia 100. Kumbe sikujua mke wangu alikuwa amefunga novena ya kwamba tukienda Roma baba tumsogelee hata kidogo baba. Manake Baba Mtakatifu kweli siwafichi, si rahisi kumsogelea. Wote ni mashahidi. Muone anavyolindwa, anavyokuwa mbali, hata pale Roma penyewe Vatican unamuona kwa mbali, anatoa baraka kwa mbali kwenye dirisha wakati mwingine. Akija sasa kwenye podium ndio mnakutana naye, lakini bado mko mbali. Sasa siku hiyo kilichotokea baba, nataka niwaambie wazee wenzangu, mama alikuwa na rozari yake anasali, amekazana sali. Kumbe tumefika Roma, familia tulizotoka Tanzania zilikuwa familia 42 kutoka majimbo yote. Alafu akaniteua hapa hapa kwamba utakuwa kiongozi wa familia zote kutoka Tanzania. Mbona mnipigie makofi? Wakanichagua sema, Mzee Kimiti, wewe utakuwa ni kiongozi wa familia. Tukapata semina, Mwadhamu Kardinali Pengo akatupa semina, sema nendeni na wabariki mfike salama. Tumefika Roma, tumekaa siku 6. Kila siku mnazunguka, kuna shughuli mbalimbali zinafanyika pale Roma. Siku ya mwisho ndio Baba Mtakatifu atakuja kutupa baraka wote, ili tutoke na baraka baada ya familia zetu kufika na kumuona. Hakuna kitu ambacho sikuamini, yaani watu tumejaa katika ukumbi, tuko wengi sana. Akatoka kardinali mmoja anaitwa Tomko. Kardinali Tomko ni wa Propaganda Fide wa Roma. Sijui kama ni mzima siku hizi. Alishafariki nadhani. Akaanza kuita majina ya wale ambao wameteuliwa na baba, wakashikwa mkono kwa niaba ya wengine wote. Akaanza jina moja kutoka Marekani, nyingine kutoka Urusi, nyingine kutoka wapi. Sasa nikasikia akaita Paulus Petrus Kimitus. Sasa nikasema huyu Kimitus ni nani? Kumbe wao majina yao mengi sana yanaishia us, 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 Paulus Petrus. Baba, nilipata shida sana. Akarudia tena Paulus from Tanzania. Ndiyo tukapata nafasi ya kunyenyuka. Mama alikuwa kweli sio fichi, alikuwa ana rozari yake anasali pale, ya kwamba kwa nini leo tusipate nafasi kumsogelea hata karibu. Yeye akufikiria kwamba atamshika hata mkono. Alitaka tumsogelee karibu, amuone kwa karibu. Lakini Mungu akajibu. Akajibu pale pale, sio karibu, utamshika mkono. Ndio tukaitwa, tukasogea mbele. Tumejipanga hapa, tunadhani tumekaa tu, tunaitwa mmoja mmoja, tunakwenda kwa Baba Mtakatifu. Anauliza mnatoka wapi? Na bahati nzuri alikuwa anawakumbuka maskofu wa huko.
Alikuwepo Sangu kipindi hicho. Askofu Sangu alikuwa Mbeya, alikuwa anamkumbuka sana. Nadhani walisoma wote pamoja. Alafu akamkumbuka na Pengo. Tukasema tunaondoka. Basi akaamsha. Shika mkono mama kwanza. Na mimi akanishika, nikiweka mkono kichwani, mwili natetemeka. Kati ya watu wote hapo tumefanya nini? Mungu kwa nini ametuchagua sisi? Tukashikwa, tukapata baraka, nendeni. Nawatakia kila la heri. Na si wafichi, Kardinali alisema mkitoka hapa msipite kwa wenzenu tena. Tokeni moja kwa moja kwa sababu mtapata shida, watu wote watataka wawashike mkono. Nyinyi mtokee mlango mwingine huo. Maana si wameona kila mmoja anataka ashike mkono. Sasa nyinyi mnaogopa mkono wangu, shauri yenu. Baba, naona tunapotezea muda wa. Wacha nimalize tu. Mimi na washeni, ukimtanguliza Mungu hakuna msingi. Kabisa, kabisa, wala msikate tamaa. Kabisa, sisi tunashangaa naishi na bado niliporudi nikapewa majukumu mengi sana mpaka siku wanasema wanakwenda kumzika baba wa taifa Mwalimu Nyerere mwaka 99 nateuliwa Kimiti, nenda wewe simamia. Nikasema hivi nina nini? Akaja mzee Mandela, Kimiti, nenda. Watu wakasema huyu Mfipa anaroga au anafanya. Nikasema ningeroga ningekuwa mkuu rais wa nchi hii, ningetaka ningeroga. Hakuna hilo, ni Mungu tu ndio mwenye uwezo. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakia kila la heri baba.
Asante sana mzee Kimiti. Basi tunamwomba mwenyekiti wetu wa halmashauri ya walei jimbo aweze kuzungumza na sisi kidogo. Baadaye tutamkaribisha mkurugenzi ili aweze kuhitimisha mazungumzo ya rasmi. Karibu sana.
Mhashamu Stefano Musomba, askofu msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa Baba Kasembo, mkurugenzi utume wa walei, Baba Shayo, mlezi wa shirika la wazee na wastaafu, Baba Audax, mkurugenzi wa kituo cha Msimbazi, ndugu wazee wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kusema neno fupi. Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kwani yeye ndo ametuwezesha, ametujalia afya njema na kutuwezesha kufika katika adhimisho hili la misa takatifu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunasema Mwenyezi Mungu asante kwa siku ya leo. Lakini pili, namshukuru Baba Askofu ambaye ametuongozea adhimisho la misa takatifu. Baba asante. Lakini kwa namna ya pekee nimshukuru Baba Mlezi, Baba Shayo, Baba Audax pamoja na Baba Mkurugenzi Father Kasembo, kwa pamoja kwa jinsi ambavyo kila mmoja katika eneo lake anajaribu kufanya shughuli ambazo za kuwezesha chama chetu cha wazee na wastaafu kiweze kupata mafanikio zaidi na kiweze kuenea katika maparokia yote. Ningependa niongee jambo moja tu au mawili. La kwanza, tumesikia hapa kwamba Baba Mlezi ameongelea kwamba chaguzi zifanyike kwenye kila ngazi. Sina uhakika kama kuna parokia ambao hawajafanya uchaguzi wa chama cha wazee na wastaafu. Zipo? Zipo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi naomba mwenyekiti na kamati tendaji ya shirika tufanye mawasiliano ili tuweze kuona kwamba kwenye hizi parokia zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam kunakuwa na viongozi wa chama chetu cha wazee na wastaafu. Tufanye mawasiliano ili tuweze kupanga, tuone namna gani hili tunaweza kufanikisha. Inawezekana ni ile changamoto aliongea baba, inawezekana parokia zingine wanasema hamna wazee, kwa sababu tunasikia mtu tunaambia shirika ni kuambia kuanzia miaka 50, lakini mtu wa miaka 50 kumwambia ajiunge anasema mimi bado.
Kwa hiyo naweza kukuta parokia zingine wanasema sisi hakuna wazee parokiani kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini mimi naamini kila parokia wazee wapo, na inawezekana hawajapata tu taarifa rasmi kwamba jamani kuna chama cha wazee na wastaafu. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi ya kuwafikia ili kwanza wafahamu kwamba kuna chama hiki. Na